Mtazamaji, karibu katika makala hii muhimu itakayokupa fursa ya kujionea na kuyajua mengi mazuri kuhusu vivutio vya utalii vilivyopo kisiwani Pemba. Kisiwa cha Pemba kina mikoa miwili, yaani mkoa wa Kaskazini na mkoa wa Kusini, pamoja na wilaya zake nne zilizomo ndani ya mikoa hiyo, kikiwa kimezungukwa na maji ya bahari tulivu ya Hindi. Unapofika kisiwani Pemba, utakutana na mengi mazuri ambayo yatakufanya ufurahie safari yako na kutamani kubaki au kuitembelea tena kila baada ya muda. Na hii ni kutokana na bashasha, ucheshi na ukarimu wa wakazi wake, ambao wao kwao ni jambo la kawaida na asili kutokana na utamaduni wao wa kuishi kama familia.
Naweza kuambia mimi ni mgeni, lakini ukija hapa huwezi jua kama mimi ni mgeni. Unaweza kujua mimi ni mgeni? Jana nilikuwa kwenye banda la mpira huko, tena tunasherekea na kubishana na watu kiasi ya kwamba kama mimi vile ni mzawa. Kwa hiyo inanipa picha kwamba watu wa Pemba ni wakarimu. Ingekuwa si wakarimu, tusingekaa hivi tukanywa kahawa kwa pamoja. Kila mmoja angekuwa anakiogopa kijiwe na kukimbia.
Mimi ni mara ya kwanza kufika visiwa vya Pemba, lakini kwa kweli nimefurahishwa sana na visiwa vya Pemba na nikasema mahali popote nitakapokwenda sasa hivi mimi nitakuwa balozi wa Pemba. Pemba ni pana undugu sana, watu ni waaminifu sana, watu ni wakarimu sana. Sio ukarimu ule tunaongea kwenye vyombo vya habari, Pemba ni ukarimu wa kweli.
Ukiachilia mbali ukarimu wa watu wake, Pemba pia imehifadhi kumbukumbu muhimu kupitia magofu ya kihistoria yanayopatikana Mkamandume katika kijiji cha Pujini. Hapa ni Mkumbuu, eneo linalotambulika kama mji wa kale miongoni mwa miji ya kale iliyopo tangu karne ya 9, ambao upo katika upande wa mkoa wa Kusini Pemba. Na huyu hapa ni Mzee Adam maarufu kama mtu wa kale. Hapa anatudokeza kuhusu hadithi ya eneo hili.
Rasi Mkumbuu ni sehemu iliyoko magharibi ya kisiwa cha Pemba, iko kwenye shehia ya Ndagoni, wilaya ya Chake Chake, jimbo la Ziwani na mkoa wa Kusini Pemba. Hapo ndio tulipata Rasi Mkumbuu. Rasi Mkumbuu ni kitongoji ambacho kuna historia kali sana. Rasi Mkumbuu ni sehemu ambayo iliingia watu toka karne ya kwanza, halafu ikaingia karne ya 5, karne ya 9 na karne ya 11. Watu waliingia hapa ni pindi tofauti tofauti. Rasi Mkumbuu ni kitovu cha Uislamu kwa Zanzibar, ukisema kwa Tanzania mpaka Afrika Mashariki na Kati.
Mtazamaji, kwa faida yako kama ulikuwa hujui, Pemba ni miongoni mwa maeneo ya zamani kabisa kuwahi kujengwa klabu ya starehe. Huyu hapa ni Maalim Khamis akitueleza kuhusiana na hilo.
Tuko katika mji wa Fufuni Kangani. Ni mji wa karne ya 19. Ni mji ambao unatokana na athari ya jamii ya Kihindi ambayo ilianzisha shughuli za biashara ya karafuu kwa Pemba. Katika sehemu hii ya eneo hili la mji wa Starehe, basi kulijengwa jengo hilo la club ambalo lilikuwa na sifa zote za shughuli zilizokuwa zikiendelea kwa ajili ya starehe. Kulikuwa kuna pikwa hapa kwa ajili ya chakula kwa wenyeji wenyewe Wahindi. Hawa ni Wahindi wa kabila la Kibohora.
Ndugu mtazamaji, hapa ni Kidike, eneo linalopatikana katika kijiji cha Ole kusini mwa kisiwa cha Pemba, eneo linalojivunia kuwa na popo wa aina ya kipekee ambao ukiwaona ghafla unaweza kudhani labda umeona kuku au kanga wa maruni warukao angani.
Popo hawa tulianzisha kuwahifadhi mnamo mwaka 1994. Wakati huo popo hawa msitu mzima labda mlikuwa na popo kama 12, lakini hawa tena ndio tukashajishwa na serikali tukaanza kuwahifadhi. Lakini kwa vile ambao tulisema kama hii tulipata tunza kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tukaona kila leo wanaingia, wanaingia. Pamoja na kuwa hawa popo wanazaana, lakini ilikuwa tayari wanaingia siku hadi siku mpaka tukafikia tuna popo kama 8,500 katika hesabu. Ukiangalia jamii ya popo ni wengi sana duniani. Lakini wenye sifa hii ya popo ambao wana rangi mbili, nyeusi na nyekundu, wanapatikana kisiwa cha Pemba tu, hata Unguja hamna. Ndio maana wakaambiwa hawa ni Pemba Flying Fox, kwa sababu ni popo wa Pemba.
Na hapa ni kaskazini kisiwani Pemba katika kijiji cha Tumbe, na jengo unaloliona hapa ni mabaki ya msikiti hujulikanao kwa jina la Msikiti Choko, ambao una historia ya kuvutia, na kusihi utembelee eneo hili ili uipate historia kuhusu yaliyojiri wakati huo.
Mji huu wa kihistoria wa Chwaka Tumbe ulianzia karne ya 16 mwanzoni. Hii ni kwa sababu ya kufika kwa wale wageni waliokuja wakahamia hapa, ambao walitoka kule Persia, Iran. Kilichofanyika sasa, basi alijenga msikiti. Naam, aliujenga msikiti. Kwa kweli ulikuwa mzuri, ulikuwa mzuri. Na yule mama juu ya uzuri wote huo wa msikiti baada ya kujengwa na yule fundi, basi aliuongezea uzuri zaidi. Aliamuru wale wakulima waliolima zile choroko zilizolimwa katika mji huu msimu ule wa choroko, asije akapatapo mtu hata mmoja kuzivuna choroko. Ziliachwa vile vile choroko zikakauka. Baada ya kukauka zikawa zimekauka kabisa na hali ya hewa, zikapasuka zile choroko zikaanguka. Akaamuru tena kwamba ule mchanga uliojaa choroko uchanganywe na chokaa, upigiwe palasta msikiti wake. Ukazidi kuwa na majigambo msikiti, na badala yake sasa ukawa na jina msikiti wa Choroko.
Pemba ni kisiwa ambacho ndani yake kina vijisiwa vidogo vidogo, kikiwemo kisiwa maarufu cha Misali ambacho kina historia ya kipekee pamoja na mandhari yenye mvuto wa aina yake, mambo yanayowafanya watalii na watafiti mbalimbali kukitembelea kila siku, kama sio kila wiki, kila mwezi au kila mwaka. Pamoja na kisiwa hiki pia kuna vijisiwa vingine ambavyo vina watu na makazi, huku vingine vilivyopo katika maeneo hayo miongoni mwavyo vikitumika kwa ajili tu ya shughuli za uvuvi na kilimo. Lakini pia kuna kisiwa maarufu kiitwacho Kisiwa Ndege ambacho kina aina mbalimbali za ndege wazuri na wa kuvutia. Miongoni mwa vitu vingine vya kuvutia kisiwani Pemba ni pamoja na pango hili la kipekee lijulikanalo kama Pango la Samaki lililopo katika kijiji cha Mwambe, ambalo ndani yake wanapatikana samaki wa aina mbalimbali. Ukiachilia mbali pango hili, pia kuna mapango mengine yajulikanayo kama Pango la Watoro, ambalo bila shaka ipo sababu ya kuitwa Pango la Watoro. Pamoja na pango hili pia lipo pango la kijiji ambayo yanapatikana katika kijiji cha Makangale, ambapo karibu na mapango haya pia utashuhudia mnara wa Kigomasha wenye umri wa zaidi ya miaka 100 ambao bado unatumika kuongozea vyombo vya usafiri wa majini mpaka leo hii. Eneo hili pia limebarikiwa kuwa na fukwe nzuri za bahari zinazovutia.
Ni mnara ambao huwa unapatikana kaskazini ya kisiwa hichi cha Pemba. Vile vile mnara huu ni mmoja miongoni mwa minara mikongwe duniani, lakini bado ni mzima. Ulijengwa mwaka 1904. Kwa maana hiyo umri wa mnara huu ni miaka 119. Urefu wake ni mita 27 na kazi yake ni kuongoza wasafiri wanaotumia vyombo vya baharini wakati wa usiku kwa kutumia mwangaza wa taa ambayo ipo juu.
Ndugu mtazamaji, fahari ya macho ni kuona, na kuona vitu vizuri ndiyo afya ya macho. Hizi hapa nazo ni fukwe nyingine za bahari kisiwani Pemba ambazo zinapatikana katika eneo maarufu kwa jina la Vumawimbi. Miongoni mwa vitu ambavyo kisiwa cha Pemba kimejaaliwa na kujivunia ni msitu huu wa pili kwa ukubwa visiwani Zanzibar, msitu wa Ngezi, ukiachilia mbali msitu wa Jozani ulioko kisiwani Unguja ambao ndio mkubwa zaidi kwa eneo la mraba.
Msitu wa Ngezi ndo msitu mkubwa kwa kisiwa cha Pemba, na huu unaitwa Ngezi Vumawimbi Nature Forest Reserve. Kwa msitu huu umegundulikana rasmi mwaka 1920. Msitu wa Ngezi una ukubwa wa eneo la hekta 2900. Ndani ya msitu wa Ngezi umegawika katika sehemu kuu tano. Msitu wa kwanza tunasema ni msitu mnene. Msitu mnene ni ule msitu ambao una miti mirefu, matawi yamejiachia, afu chini kuna uoto mdogo mdogo. Aina ya pili tunasema ni msitu wa wazi. Msitu wa wazi au open forest, kwa sababu msitu wetu una vyanzo vya maji. Kwa maana hiyo tunaweza kujionea miongoni mwa ndege ambao wanaishi katika vyanzo vya maji. Lakini msitu wetu umebahatika kuwa na vitu vingi, kwa mfano kama wadudu wanaoruka na kutambaa, miti, wanyama, ndege na vitu vingine. Lakini vile vile katika msitu wa Ngezi tumebahatika kupata wanyama. Wanyama ambao tunaona hapa tuna aina 30 za wanyama, yani tuna species 30 za wanyama, miongoni mwao ni endemic species.
Ambao tuna endemic species ama asili ni Pemba, tuna wanyama wa aina mbili. Tuna Pemba flying fox, yaani ni popo wa Pemba, huyu asili yake ni Pemba. Lakini vile vile tuna Pemba blue duiker ama tunasema pawa Pemba, ama kule vijijini tunaweza kuita chesi. Hawa ni ndege ambao wanaonekana kama ni mbuzi hivi, muonekano kama ni mbuzi lakini ambao wako porini. Tunaita chesi ama Pemba blue duiker ama tunamuita pawa Pemba. Ukiingia ndani ya msitu unakuta kuna Josh Remnant ama Josh Semil ambayo iko pale, ilikuja na mwekezaji mmoja anaitwa VR Josh kutoka nchi ya India, na alikuja katika kisiwa cha Pemba hasa hasa msitu wa Ngezi mwaka 1957, na alikuwa anafanya shughuli za kukata miti na kupasua mbao. Alifanya shughuli hizi mpaka mwaka 1964. Nadhani wengi wetu wanajua 64 Zanzibar tulipata uhuru wetu. Kwa maana hiyo huyu bwana akaondoka na akaenda katika nchi yao na akaacha mabaki ya viwanda, na mpaka leo tunatumia kama historia. Kikweli kutokana na utalii wa ndani ama msitu wa nje, kutokana na msitu wa Ngezi, jamani, kama tunavyoona msitu wa Ngezi una vitu vingi. Ukichukulia historia kwa pekee haitoshi. Ni bora tu uje ujionee vilivyomo ndani kwa macho, kwa sababu kuna vingi kuona sikusikia, na wengi wetu tunajua msitu wa Ngezi kama msitu. Lakini hivyo ni vichache tu ambao nivizungumzia. Kuna vingi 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 ambavyo hujavisikia ndani wala hutoweza kuvisikia kwa sababu tunatoka historia kiufupi tu.
Msitu huu wa Ngezi uliopo katika kijiji cha Makangale katika wilaya ya Kaskazini Pemba ni msitu ambao ndani yake una vivutio vingi vikubwa na muhimu, yakiwemo mabwawa mazuri ya kuvutia, na ndio maeneo ambayo karibu yake kinapatikana chumba cha kulala wageni kilichomo katika kina kirefu cha maji ya bahari tulivu ya Hindi inayokizunguka kisiwa hiki. Ukiachilia mbali mambo yote haya, Pemba pia inajivunia kuwa na ardhi nzuri yenye rutuba inayokubali na kupokea pamoja na kuotesha aina mbalimbali za mazao, jambo ambalo linawafanya wakazi wa kisiwa hiki kuwa na aina nyingi za vyakula vinavyopikwa kwa mitindo na ubunifu wa kipekee na kukupatia ladha yenye siha itakayokufanya utamani kubaki au kurudi tena siku nyingine. Ukiachilia mbali utamaduni huo wa vyakula, Pemba pia ina utamaduni wa ngoma za asili kama vile msewe, kibati pamoja na mchezo maarufu wa ng'ombe, bila ya kusahau hifadhi maalumu ya vyombo walivyokuwa wakivitumia bibi na babu zetu hapo kale. Mtazamaji, bila shaka umejionea na kujifunza mengi kuhusu kisiwa cha Pemba, kisiwa maarufu kwa zao maarufu la biashara ya kimataifa, zao la karafuu duniani, linaloifanya Pemba kupata jina la utani, yaani kisiwa cha marashi ya karafuu. Kama hiyo haitoshi, na yote yaliyomo, ikiwemo mandhari ya kuvutia na uoto wake wa asili, fukwe zenye mchanga mithili ya theluji, ndege wazuri wanaojua kuimba kwa sauti mwanana, samaki watamu wenye ladha halisi, matunda na vingi vinginevyo. Pemba pia inazo hoteli nyingi zenye hadhi ya kulaza wageni kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni.
Nitoe wito kwa jamii ya Kizanzibari, ambapo sote jamani tunatakiwa tuwe watangazaji katika kuhakikisha tunaitangaza Pemba yetu. Tujitokeze katika kuvitembelea vivutio vyetu, tuhamasishe utalii kisiwani Pemba. Kuleta utalii Pemba ni manufaa ya Wapemba wenyewe, ni manufaa ya Wazanzibari wenyewe, na ni pato la nchi kwa nchi yetu hii ya Zanzibar.
Ndugu mtazamaji, hayo ni baadhi ya mengi niliyokuainishia. Ni wajibu na jukumu lako sasa kuitembelea Pemba ili nawe ukayashuhudie na kuyavumbua mengine ambayo yapo ila pengine hayajazungumziwa. Kutembea ni kusoma, kutembea ni kujifunza, kutembea ni kuelimika. Karibu kisiwani Pemba, karibu unukie marashi, karibu uvute hewa yenye afya. Karibu Pemba, karibu ukaribie. Asante sana kwa kuangalia makala hii muhimu. Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, Dira ya Umma.